Usijigeuze kuwa fisi kwa kufuata mkono, maana ulimi utakutoka bure kwa kuviona vinono.
Na usitake vinono mpenzi mtazamaji, kwani mtu hukunyima tonge bali si neno.
Na basi sisi tumekuletea neno wala si minong'ono.
Ukisikia neno na usiseme neno, hutopatwa na neno.
Kwani hamu yetu ni kukuletea maneno matamu ya kukuamsha na kukuhamusha.
Unalohitajika kufanya mpenzi mtazamaji ni kukaa mkao wa staha ili tukufahamishe na kukupasha yanayojiri.
tukuelimishe Yote haya ni hapa ndani ya Dira ya Kibu. Jina langu ni Mwanahamisi Ibrahim.
Nami ni Jackson Simadoi, lakini kwanza tupate yaliyomo.
Wasithubutu kibati tu kikipasuka.
Uchaguzi mkuu wa ng'oa nanga nchini Tanzania.
Mitihani ya kitaifa ya ng'oa nanga kote nchini.
Mawimbi ndani ya chama cha ODM, tofauti za semi zikizidi kuibuka. Tukianza na masuala ya siasa ni kwamba tofauti za semi ndani ya chama cha ODM zimeibuka.
Tofauti hizo zimeibua maoni chungu nzima kuhusu hatima ya chama hicho. Mwanahabari wetu Kaberenge Brian amevalia njuga swala hili na hii hapa ni taarifa yake.
Kwa viongozi mbalimbali, kanisa na familia.
Tangu kuaga dunia kwa aliyekuwa kinara wa chama cha ODM hayati Raila Odinga, ni wazi kwamba chama hiki kimeanza kuyumba. Matamshi kinzani yaliyotolewa na viongozi walioko ndani ya chama hiki siku ya kumpa mkono wa buriani Odinga ni ishara tosha kwamba upo mgawanyiko wa kisiasa ndani ya ODM.
You are with me. You gave me positions of leadership when nobody imagined that I could lead.
Kundi linalojumuisha mwenyekiti wa chama hiki Gladys Wanga, mawaziri walioko ndani ya serikali Hassan Joho, John Mbadi, Opiyo Wandayi na Wycliffe Oparanya pamoja na vigogo wengine kama vile Junet Mohamed limeonekana kukita mizizi ndani ya serikali jumuishi almaarufu broad-based government.
The last instruction he left us with, and with a very clear mind. And I remember him speaking at the burial of the late Dr. Phoebe Asiyo, and he said he made a clear decision to work with you for the stability and unity of the nation inside the broad-based government.
Kwa upande mwingine, viongozi kama vile katibu mratibu wa chama cha ODM Edwin Sifuna, mbunge wa Embakasi Mashariki Babu Owino na mheshimiwa Caleb Amisi wameonekana kutopigia upato kuwepo ndani ya serikali jumuishi na kusisitiza kwamba ifikapo mwaka wa 2027 ni lazima chama cha ODM kiwe na mgombea wa kiti cha urais kama alivyotaka baba.
Baba aliongea kwa kinywa chake mwenyewe. Na waomba viongozi msiingize maneno kwa mdomo ya mtu ambaye amelala. Alisema yeye mwenyewe. Akasema kama chama lazima tujiandae kwa ajili ya uchaguzi wa mwaka 2027.
Hata mvutano unapoendelea kati ya makundi haya mawili, vigogo wa kisiasa kama vile Gavana James Orengo na Profesa Anyang' Nyong'o wa Kisumu wamesalia tuli na kutotangaza msimamo wao. Swali linalosalia vinywani mwa wengi sasa ni je, chama hiki cha ODM ambacho kimekuwa thabiti kwa miaka mingi sasa huenda kikapoteza mwelekeo kwa kukosa mwelekezi? Nikiripotia Dira ya Kibu, jina langu ni Kaberenge Brian.
Tukisonga mbele mpenzi mtazamaji, ni kwamba mitihani ya kitaifa ya shule za upili na msingi inaendelea kote nchini.
Ni bayana kwamba idadi ya watahiniwa hao imeongezeka ikilinganishwa na hapo awali.
Mwanahabari wetu Glenishas Kubasu amezuru baadhi ya mashule na hii hapa taarifa yake.
Mazoezi ya mtihani wa kitaifa wa kidato cha nne KCSE yaliendelea kama kawaida Ijumaa Oktoba 17 licha ya serikali kutangaza siku hiyo kuwa ya mapumziko ya kitaifa kwa heshima ya Raila Amolo Odinga. Mtihani wa KCSE ulianza Oktoba 21, watahiniwa wakianza na mitihani ya masomo ya lugha za Kifaransa, Kijerumani, Kiarabu na lugha ya ishara ya Kenya. Mwaka huu ni mwaka wa kihistoria sababu ni mwaka wa kwanza ambao wanafunzi wa Junior Secondary School watafanya mtihani wa kutoka exit exam chini ya mfumo mpya wa elimu Competency Based Education CBE unaitwa KJSEA, Kenya Junior School Education Assessment. Vilevile kutakuwa na KPSEA, Kenya Primary School Education Assessment kwa wanafunzi wa shule ya msingi. Idadi ya Wanafunzi waliosajiliwa kufanya mtihani mwaka huu ni kubwa sana, jumla ikiwa ni milioni 3,424,836. Kila karatasi ya mtihani wa KCSE na KJSEA itakuwa na jina la mwanafunzi na nambari ya index. Mfumo wa double collection utatumika hasa kwa karatasi za sehemu ya saa ya mchana ili kupunguza uwezekano wa uvujaji wa karatasi mapema. Watahiniwa wote wamezama vitabuni wakati huu ili kuifanya mitihani yao kwa ufasaha.
Ni dhahiri shairi kwamba mwisho wa jambo fulani ni mwanzo wa lingine. Nikiripotia Dira ya Kibu, mimi ni Glenishas Kobasu.
Taarifa yake mwanahabari wetu Glenisha Skubasu ndiyo inatupa nafasi ya kupata kopo la maji.
Ila usiende mbali mpenzi mtazamaji, manake tutakaporejea tutakujuza mengi ikiwemo kura za taifa la Tanzania.
De_Extramile Media inakuletea kitengo zaidi ya kitengo, Dimbwi la Lugha na magwiji wa lugha pendwa ya Kiswahili, Jackson Simadoi, Kaberenge Brian, Mwanahamisi Ibrahim na Mufti Garbiro.
Waambiwa jogoo wa shamba hawiki mjini, lakini hii leo ameinua mkusi wake tayari kuwika. Ndo mwanzo mkoko unaalika maua.
Na hapa tusema nini, mpenzi mtazamaji? Msarifu lugha hujisifu mwenyewe na mtuarifu hajisifu hata kama ni sharifu.
Na wakalonga wenye tabasuri kuwa masukusi ya leo ndiyo msitu wa kesho, na fanaka hutokea penye bidii, ari na nidhamu.
Tusifanye dahari, kwani unaambiwa mchakacho ujao haulengwi kwa jiwe. Hapa tunakuamsha na kukuhamusha.
Hili ni Dimbwi la Lugha. Kaa nasi. Hii ni moto sana.
Karibu tena mtazamaji. Ukulima wa njugu ni mojawapo ya biashara ndogo ila ina faida chungu nzima.
Hata hivyo, wakulima wa zao hili hupitia mengi kabla ya kupata mazao.
Mwanahabari wetu Karani Isidinya amemtembelea mmoja wa wakulima hao na anatupakulia usuli wa mambo.
Kaunti ya Bungoma imejulikana kwa kina katika upanzi wa mahindi kwa muda mrefu sasa na kuchangia asilimia kubwa katika kukuza uchumi wa kitaifa. Hata hivyo, baadhi ya wakulima katika eneo hili wamekumbatia kilimo cha njugu. Kulingana na Mama Agnes ambaye ni mkulima wa njugu katika eneo hili, njugu huwa na msimu maalum wa upanzi na hutegemea pakubwa aina fulani ya udongo.
Njugu kitako napanda mwezi wa 4, alafu na mwezi wa 7. Kuna hii mchanga jangarao inakubali njugu. Kuna ile mchanga tu kama hii pia inakubali njugu.
Kilimo hiki kina faida nyingi kama anavyosema mkulima huyu.
Ukienda kwa soko njugu iko bei ya juu.
Hata hivyo, kilimo cha njugu si rahisi kama wanavyodhani wengi, kwani kuna mengi yanayohitajika.
Iwapo utahitaji kujiingiza katika kilimo cha njugu kama lishe kwa familia, basi utahitaji sehemu kidogo cha shamba. Ila kama utajiingiza katika kilimo cha njugu kwa minajili ya biashara, utahitaji mtaji mkubwa pamoja na sehemu kubwa ya shamba. Nikiripotia Dira ya Kibu kutoka eneo bunge la Kanduyi, kaunti ya Bungoma. Jina langu ni Karani Isidinya.
Na baada ya taarifa za hapa nchini, tunavuka mipaka na kuingia katika taifa jirani la Tanzania ambapo uchaguzi mkuu unatarajiwa kufanyika tarehe 29 mwezi Oktoba mwaka huu.
Chama cha upinzani Chadema hakitashiriki katika uchaguzi huo. Mwanahabari wetu Rachel Masiga amekita kambi katika taifa hilo na anatupa usuli wa mambo.
Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi nchini Tanzania INEC imetoa idadi ya wagombeaji 17 ambapo kumekuwa na mabadiliko ikilinganishwa na idadi ya wagombeaji wa mwaka 2020. Hata hivyo, chama cha Chadema na ACT Wazalendo havitashiriki katika uchaguzi huo. Hii ni baada ya aliyependekezwa katika chama cha ACT Wazalendo Luhaga Mpina kufutiliwa mbali kutokana na sheria inayofuatia pingamizi iliyotolewa na mwanachama wa chama hicho Monalisa Ndala. Huku siasa za Tanzania zikizidi kunoga ni kwamba wagombea urais wa mwaka huu wamezidi kuwahamasisha Watanzania kujitokeza kwa wingi tarehe 29 Oktoba ili kupiga kura hizo.
Mgombeaji wa chama tawala cha CCM Samia Suluhu amewaonya wanaotishia kuvua vurugu kwenye kampeni.
Watu wanatishatisha ili kuwafanya watu wasitoke tarehe 29. Nataka kuwaambia, ninayezungumza hapa ni amiri jeshi mkuu wa nchi hii. Nataka kuwaambia wasithubutu, kibati tu kikipasuka, sisi tuko nao.
Hassan Almasi, mgombeaji wa kiti cha urais kupitia chama cha NRA, ameeleza kuwa wana matumaini makubwa katika safari hii ya uchaguzi, huku akisisitiza kuwa wapo tayari kukosa uongozi iwapo hawataipata. Cha muhimu nchi ibaki kwa usalama.
Sisi kama NRA tuko tayari kukosa uongozi endapo hatutaupata, lakini nchi ibaki salama. Hatuna sababu ya kuingiza nchi katika machafuko kwa sababu ya uchaguzi.
Katika siasa za mwaka huu hakutakuwepo na ushindani mkali kama ilivyofanyika miaka iliyopita. Hii ni kutokana na vyama vikuu vya upinzani Chadema na ACT Wazalendo kutoshiriki katika uchaguzi huo. Nikiripotia Dira ya Kibu, mie ni Rachel Masiga.
Habari zake Rachel Masiga ndizo zinazotutamatishia habari za Dira siku hii ya leo.
Lakini kabla hatujaondoka, mpenzi mtazamaji, tungependa tukuache na wosia kwamba unapofanya jambo jihadhari sana, ili usikose nasaha ya aidha kwenda utazamako au kutazama uendako.
Jalali awajalie jaala wala sio jalala. Kumbuka kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii Facebook, TikTok na YouTube @De_Extramile Media. Jina langu ni Mwanahamisi Ibrahim.
Nami ni Jackson Simadoi. Kwa heri.